Na mtazamaji wa DTV, ndo nimekuja maeneo huku ya kanisani kuja kumwona mamangu ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa figo. Hatujajua chanzo chake ni nini ambacho kilimpelekea mpaka kuwa na maradhi haya, lakini kama unaona upande wa shingo yake hapa ana sehemu ambayo anafanyiwa dialysis. Makekula kila mtu wa kuna sehemu ambayo anaekewa, lakini naona amechaguliwa upande wa shingoni kwa ajili tu ya kufanyiwa dialysis. Nitaongea naye, lakini pia ukiangalia afya yake bado ni mbaya, hairidhishi kusema ile kama binadamu wengine, lakini pia namshukuru Mungu nimemkuta mwenyewe anaweza akatembea, lakini pia anaweza kuongea. Atatuelezea ilikuwaje yeye kufikiwa na hali kama hii. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salama. Vipi hali?
Salama tu.
Mzima?
Mzima kidogo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Omari Mazua.
Mariamu Omari Mazua. Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 47.
Miaka 47. Sasa hii ishike sasa. Hapo hapo. Una umri wa miaka 47.
Ndio.
Ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wa Tanga, lakini tulitoka tukaenda Turiani.
Turiani. Haya, sawa. Nataka nijue tatizo lako. Dalili ya kwanza kabisa kuiona ilikuwa ni dalili gani?
Mimi nilianza na pressure.
Na ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8. Nilianza pressure. Nikavimba mguu mmoja. Mguu mmoja ule ulienda nikautibia nikapata nafuu. Nikaja kuvimba yote miwili, yani mwili mzima. Hivyo vimba mwili mzima nikaacha kukojoa, nikawa sipati mkojo. Ilienda hivyo hivyo tukaenda hospitali. Tulipofanya vipimo ndo nikaambiwa na tatizo la figo. Lakini nilikoanzia ni kwenye pressure.
Kwenye pressure. Na mara kwanza tulivyoenda moja kwa moja ukapima ukaambiwa na tatizo la figo.
Nikaambiwa na tatizo la figo.
Ni hospitali gani hiyo alikwambia?
Muhimbili Jakaya.
Muhimbili. Baada ya kupima hapo ulichukua hatua gani?
Baada ya kupima nikaambiwa natakiwa nianze dialysis. Yaani waniweke hii laini. Mimi nikawa sina pesa, ikabidi tukakaa kama miezi 3 hivi. Tukatafuta pesa. Akanunua hii laini nikaenda kuwekewa, ndo nilipoanzia dialysis.
Una muda gani tangia umeanza kufanya dialysis?
Na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kamili.
Kamili.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia katika matibabu yako?
Changamoto ninazozipitia, gharama ya dialysis ni kubwa sana. Nilianza na 180,000. Ile 180,000 ilienda ikaja nikashushiwa 150,000. Lakini nimeenda nayo nimejikuta nimeuza vitu vyote. Mpaka sasa hivi sina hela kwa sababu mimi natoa keshi. Kwa hiyo nimeishiwa na hela, naweza nikakaa siendi dialysis. Na ninapokosa kwenda kule dialysis ndo napatwa na matatizo, mara nashindwa kupumua, napelekwa hospitali kule nalazwa. Basi ndio tatizo langu kubwa, nikikosa tu kwenda kule tayari.
Unasema umeuza vitu vyote kivipi yani?
Yaani vitu vya ndani, kwa mfano aseti zangu nilikuwa nafanya kazi, lakini ofisi ile nikauza vitu vyote, saluni yani nilikuwa nao nikauza madraya yote, vioo vyote nikauza. Kwa hiyo sasa hivi sina kingine tena cha kuuza.
Na vitu vya ndani pia umeuza?
Vitu vya ndani nimeuza TV, nimeuza redio kwa kupata hela ya kuendea kule, lakini bado siku nyingine nashindwa kwenda kutokana na hela hiyo sina.
Na mara kwanza ulikuwa unakaa?
Nilikuwa nakaa Mabibo.
Ulikuwa umepanga? Na hapa ni kwa nani yako?
Hapa ni kwa kaka kangu ndo amenichukua kuja kukaa hapa kwake.
Baada ya kuona maisha kule
Yamekuwa magumu sasa.
Yamekuwa magumu sasa.
Na kakaangu mwenyewe ana tatizo, yani mgongo wake amewekewa chuma. Kwa hiyo Hawezi kufanya kazi yoyote.
Kwenye pingili. Kwa naye yuko ndani tu?
Hapana, ametoka.
Ametoka. Ina maana wewe kakako amekuja kukuchukua hapa kwa ajili ya kukuuguza, lakini na yeye pia ni mgonjwa.
Anashindwa, naye anashindwa kabisa. Kwa hiyo wote tumekutana kwamba tumekaa tumepata haya, tumekosa, ndio hivyo hali inakuwa ngumu. Nikipitisha tu siku mbili tayari naanza kubanwa pumzi.
Haya, ni muda gani hujaenda kufanya dialysis?
Yaani kwanza hapa nimelazwa mwezi uliopita.
Nakumbuka ulinipigia ukaniambia uko hospitalini.
Nimelazwa. Nilivyolazwa kule nikawekwa emergency kule. Hali yangu ilikuwa mbaya sana, nikawekewa oksijeni. Kwa hiyo nikakaa kule, nilivyotoka gharama yake ikawa kubwa sana. 1,200,000. Hiyo hela mimi nikaa sina. Kwa hiyo nilikaa sana pale Muhimbili. Kwa hiyo nimetoka, lakini bado nina deni 1,000,000.
Kuna maana hilo deni linakuzuia kwenda kufanya dialysis?
Dialysis yani halinizuii, ila natakiwa kulipa zile pesa za watu. Kwa hiyo kule walio nilipia kwamba wameniwekea kitambulisho. Kaweka kitambulisho chake huyo mtu.
Ni nani aliyekulipia?
Huyo jirani.
Ah, jirani ambao ulikuwa unakaa naye wapi?
Mabibo.
Mabibo. Ndio ameweka dhamana ya kitambulisho chake yeye.
Ndio.
Okay. Kwa ina maana wewe inabidi imradi yeye akipata kitambulisho inabidi wewe uende ukalipie ile deni.
Ndio.
Si ndio? Kwa ina maana mimi nataka nijue una muda gani hujaenda kufanya dialysis?
Yaani nina wiki moja.
Una wiki moja.
Na wiki moja sasa.
Ambayo dialysis katika wiki atakiwa ufanye mara ngapi?
Mara mbili, Jumamosi na Jumanne.
Na kila ukienda kufanya dialysis atakiwa uende na shilingi ngapi?
150,000.
150,000. Yaani hiyo ni dialysis tu.
Dialysis tu, hapo sijapata vidonge wala nini.
Je, ulijaribu hata kwenda ustawi wa jamii kutokana na hali yako ya maisha?
Ehe, nilienda ustawi wa jamii. Kila ninapobembeleza hawanielewi. Nikamtuma kakaangu, nikaenda mimi mwenyewe, nikienda kule katika uongozi wao unaona hawana cha kunisaidia.
Ulishakuambia?
Nimeshaniambia wamenipunguzia ile mara moja tu.
Walikupunguzia shilingi ngapi?
Yaani ilikuwa 180,000, wakanifanyia 150,000.
150,000. Kwa ina maana wamekutolea 30,000. Lakini hali yako pia inazidi kuwa ngumu zaidi. Maana hata ile 150,000 unaikosa.
Bado inakuwa ngumu kwangu.
Pole sana.
Asante.
Kwa ina maana hapa msaada wako mkubwa sana hapa nyumbani ni nani?
Huyo kakaangu. Na yeye ndo kama hivyo hana kitu, kwamba nikikaa nikila kwamba mpaka sasa hivi kashafika mwisho kwamba hawezi tena, yani ile kila wiki kunipa 150,000 150,000, yeye mwenyewe hana. Kwa hiyo nilikuwa
na maana kwa wiki ina maana uwe na 300,000.
Na 300,000. 300,000. Na hapo na inabidi tu nikagombanie daladala, sio kuchukua bajaji wala nini.
Je, ni kuna maumivu yote unapata?
Maumivu nayapata. Kwa mfano sasa hivi naumwa huu ubavu. Ubavu ndo nauma. Sasa kupata hela ya kwenda kuonana na daktari, daktari kuonana naye kwanza 10,000, uwe na 10,000. Kuonana na daktari hapo hapo atakuandikia dawa. Dawa kuanzia 70,000. Ndio huaga naandikiwa hizo dawa za pressure na za mambo mengine kwamba 70,000 niwe nayo. Kwa hiyo nakuwa hiyo sina hiyo hela ya kuonana na daktari wala sina hiyo hela ya kununua dawa. Basi nakaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo ina maana maumivu umeyazoea?
Sio kwamba nimezoea maumivu, hayazoeleki. Ila unavumilia tu hivyo hivyo kwamba unakaa unaumia, unalala, unaamka, basi maisha yanaendelea.
Unawaambia nini watu ambao wanakutazama hapa?
Watu wanaonitazama mimi nawaambia kama kuna anayeweza kunisaidia mimi, anitafutie bima au anisaidie kulipa hiyo dialysis. Niendelee na dialysis. Dialysis ndio inayosaidia mimi kupata nafuu. Nisipoenda dialysis naumwa sana. Na tatizo lile kwamba sisi watu wa dialysis huwa damu inapungua mara kwa mara. Nikikosa vidonge tu vile vya damu inakuwa kosa kwangu. Nakosa damu naenda kulazwa. Ndio hivyo.
Pole, pole sana. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama amejieleza vile ambavyo anaweza kujieleza, lakini changamoto kubwa sana anayopitia hapa ni kufanya dialysis. Lakini pia ukiangalia hali ya maisha yake ni mbaya, anamtegemea ndugu yake, yani kaka yake, na kaka yake mwenyewe ndo huyo anahangaika naye, na yeye kiafya yake hayuko vizuri, lakini pia kwa wiki inabidi afanye dialysis mara mbili, na maana afanye Jumatatu
Jumanne na Jumamosi.
Jumanne na Jumamosi, na maana kila akienda na maana aende 150,000. Tunajua hali ya Watanzania wenzetu, tunajua hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. 150,000 anaipata wapi? Ina maana kwa wiki ina maana aende na 300,000.
Ina maana kila wiki atafute 300,000 ya kwenda nayo, bado nauli, bado hapa atatakiwa aende kupima, apewe vidonge. Kwa hiyo ni changamoto kwake. Sasa hivi ana wiki nzima hajaenda kufanya dialysis kwa sababu tu ya ukosaji wa pesa, na anakwambia akiacha kufanya dialysis anasikia maumivu makubwa, na sasa hivi anakwambia ubavu wake upande wa kulia huku kidogo unamuuma. Kipi cha mwisho cha kuambia watu wanaokutazama hapa?
Cha mwisho mimi nahitaji msaada sana, yani nahitaji msaada kwa sababu tangu nimeanza kuhangaika mpaka sasa hivi naona sasa hali inafika mwisho. Nashindwa kabisa kwenda dialysis. Ningepata bima ingenisaidia zaidi.
Kwani bima, umeulizia bima inaweza kutibu maradhi yako?
Bima nililoambiwa mimi ni bima ya serikali.
Sasa bima ya serikali unaipataje na wewe si mtumishi wa serikali?
Na ndio siwezi kuipata, ndio maana nikaomba msaada kwamba atakayeweza kunisaidia hicho kitu sawa. Kama ikishindikana basi nisaidiwe hata kwenye pesa Dialysis, yani dialysis ndo natakiwa mimi nifanye.
ya kwenda kufanya dialysis. Haya, sawa. Nadhani mtazamaji wa DTV mmemsikia, lakini pia namba yake ya simu inapita hapo chini. Unaweza kumchangia chochote kitu ambacho unaona hiki kinafaa kuweza kumsaidia mama yetu huyu aweze kupata pesa za kwenda kufanya dialysis, kwa sababu hali yake si nzuri. 150,000 kwa kila akienda kufanya dialysis ni kubwa kwa hali ya maisha ya Tanzania tunavyojua kwa sasa hivi, ni kubwa sana kwake. Yeye ameshindwa, akaona haje kwetu kwa ajili tu ya kutuomba aweze kupata msaada. Kwa hiyo wewe ambaye unaona unaweza kumsupport kitu chochote kile, unaweza kumtumia kwa namba zake za simu ambazo zinapita hapo chini, unaweza kumpigia simu. Lakini pia kama unaweza kumsaidia kuhusu masuala ya bima, kwa sababu kule hospitalini ameambiwa mpaka mtu wa serikali ndo anaweza kukusaidia au anafanya kazi katika serikali, anaweza kukuunganisha na unaweza ukasaidiwa kufanya dialysis ukawa unatumia bima. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anaona anaweza kafanya msaada wote kwa mama yetu huyu kwa sababu ya hali yake zidi kukaa nzuri, basi unaweza kuwasiliana, namba yake ya simu iko hapo chini, na kupitia DTV ni Fabian Kisaka. Until next time,